Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I have a case of Faith Mbohone Mubone Lugonze. Huyu mwanadada mumeona clip yake imeenda viral sana. Alikuwa ametupwa kwa streets of Saudi Arabia na bosi wake, lakini sasa bosi wake anamkataa, mjui. Alipelekwa Saudi Arabia na ofisi inaitwa Kazi World Agencies. Ndio hiyo Kazi World Limited. This is the second time na shughulika na kesi ya Kazi World. Kazi World agent alimpeleka na broker wake ni Rachel na Martin, of which I'm going to share their numbers. Huyu msichana alikuwa amekaa kwa street mpaka miguu, unaona mguu umeoza, ni kama hii nguo amevaa ni hospitali. So she was rescued by fellow Kenyans wenye walikuwa Good Samaritan, wakamchukua. Unaona walimtafutia scratch, hizi scratches za kutembea, lakini wanajaribu kumfunza vile anaweza kutembea, ni ngumu, hali yake sio nzuri. So kama Kazi World Agencies amkuwa mnajua huyu msichana ako wapi, Faith Mbone Lugonze anatoka Vihiga, Vihiga County. Kama hamkuwa mnajua ako wapi, now that tumewaambia ako hapa, I know her location, najua penye yako. What we need is that you process for this lady akuje nyumbani. Huyu msichana ni kama ameteseka kwa muda mrefu, na wenye walikuwa naona hiyo video akijaribu kuulizwa hata anashinda kujieleza. Unaona mtoto wa watu anaenda anakaa kwa streets of Saudi Arabia, anateseka kwa streets. Hata watu wao walisema wako wanajua amesafiri, na ni mtoto mdogo tu. Wanasema wako wanajua ati alitoka Kenya. Kuna watu wanajifichanga wanasafiri. You need to inform your families. So naomba tu huyu mwanadada apate justice. Faith Mbone Lugonze, hilo ndio jina lake. Unajua niliona watu wana share clip, but sometimes I like gathering information, nipate information yake kamili ndio tuanze kumtafuta. Sasa kupost without information haitasaidia watu. So niko na passport number yake, niko na namba ya huyo boss wake, na niko na namba ya Kazi World Agencies. So tunataka kujua kama ulisafiri na Faith, utuambie ofisi yenu ya Saudi Arabia ni gani, so that tuone vile tutaokoa maisha ya huyu msichana. So huyu msichana hata wale wenye walimuaccommodate, I think sahii wanaona kama anaumia sana na anataka emergency, yani anataka emergency exit, atolewe tu. So tunatafuta mbinu ya kumtoa, lakini itaanza na Kazi World Agency. Martin na Rachel, nyinyi you will be responsible because nyinyi mliuza huyu msichana pesa mingi sana, akaenda kufanya kazi Saudi Arabia. Sasa ametupwa kwa streets, msichana wa wenyewe ameoza mguu, na nyinyi mko mmetulia, mlishapokea pesa yenu, mmetulia, so you don't care what next. We need agencies wawajibike, washughulikie wasichana wao. Kazi World Agencies, mnasema mnafanya kazi mzuri, let's see, let's see kazi nzuri yenye mnafanya after mmetoa huyu msichana penye yako, mumrudishe nyumbani. It's unfortunate family inaangalia mtu mwenye wanashtukia alisafirishwa, ndio huyo ako kwa streets of Saudi Arabia anahangaishwa. Hapa ni penye amepokelewa na wasichana wenye walimrescue, wanajaribu kumfunza at least atembee hata kidogo apate nguvu, lakini ni msichana ako kwa hali mbaya. Kazi World Agencies, nitaimba niimbe niimbe niimbe, lakini Martin na Rachel, you have to be responsible. Nataka kushare namba zao kwa Facebook page yangu, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. That is what we have been doing and our God has never disappointed us. Sisi tumepita na kesi ngumu sana, na tunajua Faith atakuwa mmoja wa wale wenye pia watasaidika through the Lucky Mum family. Tafadhali, let's combine efforts. Tupigie huyo madam, tupigie hiyo ofisi, na najua wenye walisafiri na wao, najua after this video mtaniletea namba kwa inbox ya ofisi ya Saudi Arabia. Wenye mlisafiri na Faith Mbone Lugonze, munipatie namba ya Saudi Arabia, tujaribu our best tuone kama tutarescue msichana wetu. Tafadhali, let's make this world a better place for everyone. Nobody was born to suffer. Kila mtu was created for a purpose and you need a conducive environment to survive in. Tafadhali, let's rescue our sister.